Baada ya klabu ya Yanga kufanya mambo makubwa zaidi kwenye upande wa mashindano ya Afrika, yani kwenye upande wa kombe la shirikisho, baada ya kufika kwenye hatua ya fainali. Sasa zile timu ambazo zipo na uwezo mkubwa zimeanza kuwanyanyasa Yanga na kuwatoa wale watu ambao wanaonekana kwamba walikuwa na msaada zaidi kwenye klabu. Sasa kinachoendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Yanga, kila mmoja anakuwa anajiuliza vipi kuhusiana na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Je, ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ama safari yake imefika tamati? Sasa naweza nikawataarifu tu kwamba taarifa hii si nzuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini inabidi wafahamu tu kwamba kuna wachezaji wengi wakubwa ambao walipita ndani ya klabu ya Yanga baadaye wakaweza kuondoka. Kikubwa ni kuombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Sasa baada ya uwezo mkubwa wa Fiston Kalala Mayele kwa msimu uliopita kuwa mfungaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuwa mfungaji bora kwenye upande wa kombe la shirikisho, wakati huo akiwa ni mchezaji bora kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo yote imevifanya vilabu mbalimbali nje ya Tanzania kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo. Japo baada ya kuondoka kocha Nasreddine Nabi pamoja na kocha magolikipa Milton Enov, imeonekana kocha Nabi anahitaji kuondoka na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele kuelekea naye Kaizer Chiefs, na tayari kwa upande wa Kaizer Chiefs kwa kuhitaji mafanikio zaidi kwa msimu ambao unaofuata wametoa kiasi cha shilingi bilioni 1 ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba ndio fedha ambazo Yanga watazipokea, kwa sababu Fiston Kalala Mayele amesalia na mkataba mwaka mmoja pekee, jambo ambalo kwa upande wa Yanga wakizitazama fedha ambazo zinatajwa kwamba huenda wakachukua kutoka kwa Kaizer Chiefs kuhusiana na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, kwao ni rahisi zaidi kuweza kuzipokea. Wakitazama Fiston Kalala Mayele amesalia na mkataba mwaka mmoja pekee. Mayele yeye mwenyewe ameuambia uongozi wa klabu ya Yanga kwamba wakubali ofa hiyo na elekea moja kwa moja ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs kutokana na aina ya mshahara ambao wamemwandalia. Hivyo kwa upande wa Mayele inakuwa ni ngumu zaidi kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga kutokana na ofa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa. Licha ya Fiston Kalala Mayele ana ofa kubwa zaidi kutoka Uarabuni, kutoka Dubai, lakini kwa upande wake zaidi ametazama soka la Afrika ambalo anaona kwamba anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwape taarifa tu kwamba Yanga kusalia na Fiston Mayele kuelekea msimu ujao kwa upande wao litakuwa ni swala gumu zaidi, huku kocha Nabi akiwa anamvutia zaidi mshambuliaji huyo kutokana na ukaribu mkubwa ambao wamekaa ndani ya Tanzania, na hiyo inamfanya Mayele atakuwa anaona kama vile ni nyumbani, hasa kuwa karibu na kocha Nabi ambaye amekaa naye kwa misimu miwili. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, licha ya Mayele kusalia na mkataba mwaka mmoja, lakini kwa upande wa Yanga ni ngumu kusalia na mshambuliaji huyo kutokana na ubora mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Kwa hiyo lolote litatokea kwa upande wa Mayele na klabu ya Yanga, ndoa yao ikaenda kuvunjika kutokana na ubora mkubwa ambao ameweza kuonyesha msimu huu. Tunasema kwamba timu inaanza kung'olewa, mchezaji mmoja mmoja anatoka ndani ya timu. Mambo ni magumu. Kwa upande wako, unadhani Yanga itakuwa ni rahisi kuweza kumpata mshambuliaji mwingine mwenye uwezo kama Fiston Kalala Mayele kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha ndani ya misimu miwili tangu atue ndani ya klabu hiyo, ameweza kuwa na ubora wa hali ya juu? Je, vipi ubora wake, umahiri wake, wana Yanga kama hivyo wanakwenda kuumia kwa msimu ambao unafuata?